Uchakaguzi wa kauli mbiu usimamizi wa rasilimali za maji kwa huduma endelevu za ugavi wa maji na usafi wa mazingira. Katika kongamano hili imekuwa sambamba na vision ya 2025 ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni Universal Access to Safe Water, na inatufurahisha kujua kuwa kongamano hili linakuwa ni sehemu ya kushirikishana, kutawanya ujuzi, taaluma na kuleta utatuzi wa changamoto za kwenye sekta ya maji. Hivyo serikali inawapa sapoti na kushauri kulifanya kongamano hili kila mwaka ili kuhakikisha changamoto katika sekta ya maji na nchi yote kwa ujumla zinapatiwa ufumbuzi. Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha wawezeshaji, wawasilishaji mada na washiriki wote katika kongamano hili ambalo litafanyika kuanzia leo tarehe 4 na kesho tarehe 5 mwaka huu 2022, na ninawatakia kila laheri katika uwasilishaji wa mada na majadiliano. Mwenyekiti, nimeambiwa pia nitatumia kongamano hili kuizindua jono ya usimamizi wa rasilimali za maji, uhandisi, menejimenti na sera, ikiwa ni katika kuboresha taarifa ya kuweka platform ya wadau na wataalamu walio katika sekta ya maji kuweza kuchapisha kazi zao za kitafiti. Jono hii ni zao la ushirikiano wa chuo na Wizara ya Maji. Hivyo na waasa wahandisi na wataalamu wote wa maji muhakikishe wanaitumia jono hiyo vizuri katika kuchapisha makala ambazo zina taarifa mbalimbali zitakazotumika kufanya maboresho katika sekta ya maji pamoja na vumbuzi mbalimbali ili kuleta mapinduzi ya kisekta kupitia machapisho hayo. Mwenyekiti, kabla sijamaliza, kwa niaba ya Wizara, Bodi ya Ushauri ya Chuo cha Maji, napenda nitumie fursa hii kuwashukuru wadhamini wa kongamano hili ambao wamechangia sehemu ya gharama kuliendesha kongamano hili. Wadhamini hawa ni kama wafuatavyo: Borda, Duasa, TFS NMB, Italian Agency for Development Cooperation, Coca-Cola, World Vision, Water Aid, No Plan, UWP Consulting Engineers and Equiplus. Asanteni sana kwa michango yenu. Mwenyekiti, michango ya wadau mbalimbali, wadhamini na exhibitors kwa Chuo cha Maji inaonyesha kiwango chao cha kukiamini chuo uliojengeka kwa muda mrefu. Hivyo isiwe mwisho ila mwanzo kwa chuo kuhakikisha kinafanya vyema ili kufikia malengo ya chuo na kuwa na mchango mkubwa katika sekta kwa kuzalisha wataalamu, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Mwenyekiti, kwa kusema hivyo, nategemea mwendelezo wa uchangiaji wa kitaaluma kutoka kwa wataalamu wazoefu na vijana ambao wanaendelea kujiimarisha kitaaluma. Kwa kusema haya machache, naomba niseme tena nawashukuru sana kwa kushiriki kwenu katika kongamano hili na kwa kunialika niwe mgeni rasmi ili niweze kufungua kongamano hili. Hivyo natangaza kongamano hili la kisayansi la maji limefunguliwa rasmi.
Makofi tena kwa mheshimiwa mgeni rasmi.
Kwenye mkutano wetu pia tutakuwa na, baada hapa tutakuwa na panel discussion ikitanguliwa kwanza na keynote speech. Kwa hiyo tutakuwa na discussion hapo ya muda mfupi ambao kwa kiasi kikubwa tunategemea itupe kwa upana vile ambavyo mkutano umelenga kuchambua mambo mbalimbali yanayohusiana na kusimamia rasilimali za maji ili mwisho wa siku tuishie kuwa na huduma endelevu ya usambazaji maji na usafi wa mazingira. Tunategemea kuwa na baada ya hiyo jumuiko la pamoja la utangulizi, baada ya chakula cha mchana, basi tutagawanyika kwenye vyumba vitatu.
chini ya hizo vichwa vya hizo kauli mbiu ndogo ndogo. Tunaalikwa wote kushiriki kutokana na vile ambavyo mtu angependezwa kushiriki katika hivyo vyumba tofauti vitatu, tutaelekezwa. Kwa sehemu mojawapo itakuwa ni hapa, lakini pia tutakuwa na vyumba vingine cha Mkomazi na chumba cha Mikumi. Tutaelekezwa na wanaotusimamia humu ndani na wanakamati. Lakini pia tunategemea kuwa na session za baada ya hizi mada kujadiliwa katika hizi session tatu kwa wakati mmoja. Baadaye tutategemea kuwa na session itakazoendeshwa na washirika wetu, mmoja wapo akiwa ni Boulder na wengine ni idara ya rasilimali za maji ya pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nako huko tunaalikwa kushiriki kwa wingi wetu ili tuweze kujifunza yale ambayo wenzetu pia wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu katika tafiti mbalimbali. Lakini pia kama sehemu ya uwasilishaji na ushirikishaji kwenye huu mkutano, kongamano, tunategemea kuwa na tunachoita virtual session, kwa maana ya mawasilisho ya mada ambayo yatakuwa online na hii ni kwa wale washirika wetu ambao wako nchi za nje. Kwa maana mkutano wetu tunashukuru kwamba tumefanikiwa kuwa na wageni mbalimbali, sio sisi tu na hata wa nje ya nchi, lakini kuna ambao wameweza kuja mpaka hapa, lakini kuna ambao wameshindwa kuja kwa sababu ya changamoto mbalimbali, lakini wataweza kuwasilisha mada zao, tutawasikia.
Okay, naona wengine hawapo hapa. Nipende pia kuwatambulisha kwenu Water Institute, watu wa Water Institute alumni. Alumni ya Water Institute. Okay, fine. Nimenong'onezwa nifanye tuning. Inawezekana wale wenzetu ambao wametoka hizo nchi zingine wameshindwa kupata vizuri kwa sababu hakuna mtafsiri. Yeah, I'd like to recognize those ones, our guest delegates from Kenya and South Africa, if they are here. Kenya, from Kenya, yes, just wave. South Africa, thank you. I also want to recognize our panelists. We are blessed today to have the panelists, our friends and colleagues, the former bosses, Engineer Futakamba. Engineer Mbogo Futakamba was our PS, retired PS for the Ministry of Water. We have Engineer Kashilila. Thank you, Engineer Kashilila.